Kuna interview moja ameifanya Aristote na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania na amefunguka mambo mengi sana. Ila moja kati ya vitu ambavyo amefunguka na kutrendi sana mitandaoni huko ni kuzungumzia swala la Wema Isaac Sepetu kupanda Uber, kutumia Uber au Bolt kama usafiri kumtoa sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu hana gari right now. So alizungumza maneno mengi sana about Wema Isaac Sepetu na alikuwa akiwa compare Wema pamoja na huyu tunaweza tukasema ni kama bosi wake, cause yeye ana act kama siku hizi mnaita chawa, right, au mpambe wa Irene Uwoya. Hii ndio kauli yake aliyozungumza kwenye mahojiano hayo na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Msikilize hapa, huyu ni Aristote akimponda kweli kweli Wema Isaac Sepetu huku akimsifia Irene Uwoya.
Kipato huwa akijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt, ni vitu viwili tofauti. Hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber, anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range, anatumia Unaitamka vibaya, inaitwa Range.
Range.
Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Kauli hiyo imeonekana kumuumiza kweli kweli Madam Sepenga, Tanzanian Sweetheart, na amefunguka mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini haikutosha, akaenda live huku akiwa na sura ya kumwaga machozi kabisa na kufunguka kwa uchungu kwamba imekuwa miaka miwili, ni miaka miwili sasa amekuwa akirequest Bolt au Uber, lakini hajawahi, hamna siku ambayo ameshawahi kwenda kumwomba Aristote pesa ili aweze kuendesha maisha yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza aliposti ile interview na kuandika, wacha nikuwekee kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa huishi kunitaja, kurequest nako ni K vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha fresh tu. Mkitembelea nyinyi ma range inatosha Aristote. Sio mbaya, ila ifike muda mnipumzishe basi, maana I am not in a competition na mtu yoyote in my life. Niko na deal na wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu. Always stood on my own. Nashukuru sana. So Wema Sepetu kwa uchungu sana aliandika hivyo, lakini haikutosha, akaenda live akaongea kwa uchungu sana maneno yafuatayo. Msikilize hapa.
Aristote niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Go live at least to say what I feel because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Ukimsikiliza Wema Isaac Abraham Sepenga kwa makini utagundua kile ambacho anakifeel, na hiyo kauli ya Aristote kusema hivyo inaonekana dhahiri kabisa kwamba imemuumiza kweli kweli. Ameongea kwa uchungu, ameandika kwa uchungu na ilikuwa kama anataka kumwaga machozi hivi, na amedai kwamba yeye hayuko kwenye ushindani, hataki competition. Yeye pamoja na Irene Uwoya wamekuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sasa, na hiyo kauli ya kusema Uwoya anatembelea Range huku yeye akiwa na request ili atoke, ku request anatumia hizi Bolt pamoja na Uber kama usafiri wake, imeonekana kumkera na kumuumiza kweli kweli. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu uone namna gani nao pia wameguswa na kauli hiyo ya Wema Isaac Sepetu.
Mfano huyo anaitwa Petit Man wa kuacha anasema da, ameumizwa sana. Anaitwa Makorokocho anasema kwamba wana tabia mbaya sana, wanapenda kumwongelea mtu kimabaya. Wema Sepetu, relax mama, malipo ni hapa hapa Insta, malipo yako yagakuwepo. Anaitwa Haris Mzee anasema kwamba natamani wajue Wema yupo vizuri sana, sisi majirani zake wa Mbweni tunamuona, ila ameachana na ubisho wa kitoto. Wema mwaya, tulia hivyo hivyo wasikujue tena. Anaitwa official nani wanasema kwamba afu huyo mzee Choko ndo maana akapata demu ana sura mbovu kama ukoko wa pilau mbichi. Wabongo wanachamba kweli kweli, wataalamu wa mambo mnachamba nyie. Anaitwa Koni nani wanasema kwamba usichukie Wema, maana wewe ukikutana naye kwenye mialiko anakusaurisha kidogo, utasikia kidogo Aristote komesha komesha. Jamani, anaitwa nani huyu? Hussein anasema kwamba ishi maisha yako, amini kile unachoamini, achana na huyo muongea ovyo na kufuatilia maisha ya watu. Anaitwa Salim 367 anasema kwamba huyu kaka atakufa mdomo wazi. Anaitwa KJ Muka anasema kwamba sema Aristote anazingua sana ise. Anaitwa Maltida Maengo anasema kwamba huyu jamaa asikupe donda la moyo, mwanaume mdomo kama chuchunge wa kukusumbua. Anaitwa Basile Kenneth anasema kwamba huyu baba leo mpaka nimecomment simpendi, Mungu nisamehe, mdomo wake unamtengenezea. Hey, ametukana kweli kweli, tusizito. Anaitwa Kenny HD anasema kwamba sema kijana hajui mabomu yatamlipukia huko, sijali nitakupa EST yangu. Hey, wabongo mna aishataka na kutoa IST. Anaitwa Wema Sepetu International anasema kwamba Aristote Mwijaku ndo kiboko yako. Mrs. Aristote, hivi huwezi kumshauri mumeo, ila Mwijaku ndo kiboko yako kweli. Anaitwa Joseph nane anasema kwamba Wema Sepetu achana huyo, kwani gari ndo maisha. Kuna kuishi bila kitu ila ukawa na furaha, na kuna kuishi na kitu ukawa na furaha, ukawa una furaha. Jamani, maybe ngoja tushauriane kidogo. Unajua kwenye maisha kuna kitu kinaitwa life plan. Kila mtu inabidi awe na life plan ya kwake yeye katika haya maisha. Si vyema kuigana. Ukiona wewe dereva wa maisha yako ni mtu mwingine, jua kabisa unaweza kuelekea kusiko. Ukiona unamuiga mtu fulani ili na wewe pia uweze kuishi kama yule mtu, jua kabisa utaelekea kusiko. Kwenye maisha ndo maana kuna mtu anaanza kununua gari, hajengi nyumba, sio kwamba yuko sawa. Amekipa priority kile kitu ambacho ameanza kukinunua, right? Lakini pia kwenye maisha kuna mtu anaanza kwa kununua au kujenga nyumba alafu anunue gari. Ni kitu kizuri pia. Hiyo ndo plani yake ya maisha. Ameona hiki ndo cha muhimu zaidi, inabidi nianze nacho kabla ya kile. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu pia. Anaweza akaanza na hiki pia akanunua kile. Wema Isaac Sepetu amekuwa akiishi kwenye maisha tunaweza kusema hayo ya kisanii sanii kwa muda mrefu. Right now huenda ameamua kuishi maisha ya uhalisia. Hivi unajua kuna real life na kuna maisha ya mitandaoni. Mastaa wanaweza kuishi maisha ya aina mbili hayo. Wanaweza wakaishi maisha ya uhalisia, lakini pia at the same time wanaweza kuishi maisha ya mitandaoni. So wanajua kuishi maisha ya aina yote. Sasa wewe ukikaa ukifikiria kwamba mtu asipokuwa na gari basi amefulia au hana mafanikio, basi utakuwa unakosea. Pengine ameona auze gari pengine aliyokuwa nayo na aendeshe maisha yake kivingine tena, huenda atakuwa na gari baadaye, we don't know. So nadhani ndo kitu ambacho Wema Isaac Abraham Sepenga amekifanya, na huenda ni moja kati ya mipango ya maisha yake. Kwa hiyo hatusikia tu mpaka ya kudhihaki watu namna hii. Aristote sidhani kama amefanya kitu sawa, na it's better kama alikuwa anafanya kwa sababu ya kuentertain, ndio hivyo tena. Wema Sepetu hajachukulia poa. Kwa hiyo it's better amuombe hata msamaha Wema Isaac Abraham Sepenga na mambo yarejee kuwa kama zamani. We maoni yako ni yapi baada ya kuona Wema Isaac Sepetu akilia namna hii? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.